Chukua kipimo kingine pia. Toboa. Unashtuka hela, si ushapigwa milioni.
Ila sio shida. Hivyo sijatembea na hata wallet sijabeba wallet. So dadangu kaniambia, dada, mbona hata wallet huna?
Katika angalau saa au ni kitu muhimu.
Nataka nilie
Weka damu kidogo, tatizo ni damu inakuwa nyingi. Na ndio maana wekundu wote unajaa kwenye kipimo. Basi. Okay. Dondoshia maji.
yangu sasa.
Azungurusha tu, usitumie nguvu. Dondosha hapo katikati tu. Shika. Kwa uzoefu wangu mimi, nimehakikisha nadaiwa asilimia kama 10 hivi au 5. Ya maji mengine kwa tupushi ende haraka kipimo.
Yeah, hapa.
Kazi nimemaliza, imebakia 5% na ni kusafisha damu tu. Kwa hiyo sina deni kwako la VVU. Wiki moja nakupa ya mwisho. Ukipima kila kitu kitakuwa negative. Lakini utulie, utajifunza. Nimejaribu kueleza hata vipimo vilivyopita, ukiweka damu kiwango fulani, kipimo unaona mpaka sasa dakika 13 hakijasafika. Kuna kiwango cha damu kinatakiwa kwenye kipimo. Kwa bahati nzuri wewe umesema umesoma, itakuwa nzuri zaidi. Kabla ya kupima, tulia sehemu safi, soma kwa uangalifu, alafu pima, alafu utumie. Kwa sababu sasa hivi dakika 13. Na dakika hizo 4% nimeziongeza tu, lakini kwa uzoefu wangu hapa biashara, kama ni Waislamu bado hutoa salamu tu.